Rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo, ninakusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Siku ya leo ningependa kukuletea neno la Mungu, tafakari ya neno la Mungu ambayo tutakwenda kuifanya kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7, na nitasoma mstari wa kwanza na kuendelea. Sasa kwa kupata tu ile background ama historia ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati, kitabu hiki kiliandikwa na Musa, na Musa akawa anawaandikia kizazi kipya cha wana wa Israeli. Kumbuka taifa la Israeli lilipotolewa Misri, waliingia kwenye safari ya kuelekea kwenye nchi ya ahadi Kanaani, lakini baadaye kwa sababu ya kutokuamini kwao, Mungu akawa amewaambia kwamba watazunguka nyikani kwa miaka 40 na kizazi cha wale wote waliotoka katika nchi ya Misri watafia jangwani, lakini watoto wao ndio watakaoweza kufika katika nchi ya ahadi. Sasa kipindi hiki Musa anaongea na hawa vijana ambao wengine wamezaliwa jangwani, kwa hivyo hawana historia ya nini ambacho Mungu alikifanya kwa wazee wao. Hawajui ile miujiza ambayo Mungu amefanya, hawakuona ile safari jinsi ambavyo Mungu alipasua bahari ya Shamu, hawakuona hivyo vitu. Kwa hivyo Musa kabla maisha yake hayajaisha, kabla hajafa, anaandika hiki kitabu kinachoitwa Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy. Deuteronomy ni kwamba ni kitabu cha pili, It's a second book ya kuelezea matendo ya Mungu kwa kizazi ambacho hakikupata nafasi ya kuyaona. Na hii ni muhimu sana hata kwa mababa zetu wa imani pamoja na wazee wetu ambao wametulea kwenye imani, kwamba from time to time, muda baada ya muda, ni vizuri kukumbusha kizazi kipya ni nini Mungu alichokifanya in your days, katika siku zenu, na ni nini Mungu anakifanya sasa na atakwenda kukifanya baadaye. Kwa hivyo hiyo ndio background ya kitabu cha Deuteronomy, kitabu cha Musa kwa ajili ya kizazi kipya ili kuwaandaa kuingia katika nchi ya ahadi, yani Kanaani. Musa katika sura hii ya 7 kuna mambo ya muhimu sana ambayo anawakumbusha. Mstari wa kwanza Biblia inasema, Bwana Mungu wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapoyang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Mhiti na Mgirishi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe ama kuwapita ninyi. Musa anawaambia Mungu anakwenda kuwapa nchi ya Kanaani, na nchi hii inamilikiwa na mataifa mengine 7. Tena anasema ni mataifa yenye nguvu kuliko taifa la Israeli. Lakini anasema huyu Mungu, kwa maana yeye ni Mungu mwenye nguvu zote, atakwenda kuwapa hiyo nchi ya watu wenye nguvu kuliko watu wake, taifa hili la Israeli. Kwa hivyo Musa anawahakikishia kwamba sio kwa nguvu zenu, hao mnaokwenda kupambana nao sio kwamba mnawazidi nguvu ama mnawazidi elimu ama mnawazidi uwezo. Kibinadamu wanawazidi kila kitu, lakini bado Mungu atafanya. Sasa hili ni jambo la kutia moyo. Unajua, mara nyingi Mungu huwa anatufanyia vitu ambavyo hatuwezi hata kujifanyia kwa akili zetu wenyewe. Mungu anaweza kukupeleka mahali ambapo elimu yako isingeweza kukupeleka. Mungu anaweza kukufungulia milango ambayo connection zako haziwezi kukufungulia. Mungu anaweza kukuunganisha na watu ambao kwa familia yenu ulikuwa hustahili hata kuwasogelea. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Musa anawaambia taifa la Israeli, hiki kizazi kipya, kwamba huyu ni Mungu ambaye atawatendea mambo ambayo ninyi wenyewe hamwezi kujitendea. Atawapa nchi ya mataifa 7 ambayo yana nguvu kuliko ninyi. Na siku ya leo nataka nikutamkie katika jina la Yesu, jiandae kupokea muujiza ambao Unashinda vyanzo vyako, muujiza ambao unapita vyeti ulivyo navyo, unapita connection ulizonazo. Mungu akatende na ijulikane kwamba yeye ndiye Mungu. Lakini Musa anawapa warning, anawapa onyo kwamba nini kifanyike hayo yatakapotokea, Mungu atakapowapa kile ambacho walikuwa hawastahili ama hawawezi kukipata wenyewe. Anasema wakati Bwana Mungu wako atakapowatoa mbele yako, nawe utawapiga, wakati huo ndipo uwaondoe kabisa. Usifanye agano nao, wala kuwahurumia, wala usioane nao. Kwa hivyo Musa anawaambia hao wana wa Israeli kwamba Mungu atakawapeleka kwenye hiyo nchi akawapa ushindi. Mjihadhari sasa, msije mkapoteza mahusiano na Mungu ama mkaharibu ibada ama ile commitment yenu mliokuwa nayo kwa Mungu. Na sasa hiyo ndio changamoto kwetu wanadamu. Mara nyingi unapojikuta Mungu amekupa ama amekuweka kwenye nafasi ambayo ulikuwa huistahili, lakini kwa namna moja ama nyingine tayari uko mahali pale, ni rahisi sana kusahau ni nani amekufikisha pale. Ni rahisi sana kusahau ni Mungu aliyekusaidia na kufika hatua uliopo. Musa anawaonya, anawaambia pamoja na ushindi mtakaopata, msipoteze ibada, msipoteze mahusiano na Mungu. Siku ya leo rafiki yangu, nataka nikutie moyo. Ni uhakika kwamba Mungu anakuinua. Ni uhakika kwamba Mungu atakupa ushindi ambao hauendani na vyanzo vyako. Lakini hakikisha katika ushindi huo haupotezi fellowship yako na Mungu. Mahusiano yako na Mungu yasiharibiwe na baraka ambazo Mungu atakuwa amekuletea. Musa anawaonya hawa wana wa Israeli, anasema msifanye agano na hawa watu, binti zao ama binti zenu msiwape wakaolewa na wao, wala msimtwalie mwanao mume kwa binti yenu, kwa kuwa atamkengeusha mwanao mume asinifuate, ili wapate kuabudu miungu mingine. Ndipo itakapowaka hasira ya Bwana juu yenu, naye atakapowaangamiza upesi. Kwa hivyo Musa anawaambia kweli Mungu anafanya na atakwenda kuwafanyia mambo makubwa, lakini Mungu ni Mungu mwenye wivu, hataki tumchanganye. Nachokwambia siku ya leo rafiki yangu, endelea kumtafuta Mungu kwa nguvu ile ile. Wakati hujatimiziwa mahitaji ya moyo wako, mtafute Mungu kwa spidi ile ile. Uwe na mahusiano na Mungu kwa spidi ile ile. Na pale ambapo Mungu atakuwa amekwisha kukutendea, hakikisha spidi haipungui, iongezeke. Endelea kumtaka Bwana na nguvu zake. Mungu wa mbinguni akubariki na usikose kipindi kijacho. Amen.